Dogo aliona sifuri kichwani kwa mshikaji.
Mama, huyu atakufa leo.
Ushindwe na ulegee kama soksi za mtumba.
Mwanangu ana uwezo wa ajabu wa kujua watu watakufa lini.
Matapeli wakubwa nyie.
Na huyu dada atakufa. Inuka uangalie na wengine.
Dogo akaangalia vichwa vya watu wote kwenye ndege.
Mama, kila mtu anakufa leo. Una uhakika? Mm.
Bi mkubwa akainuka.
Jamani, hii ndege isiruke. Kwa nini? Ndege italipuka, kila mtu atakufa.
Watu wote kwenye ndege walimpuuza.
Kwa nini unasema hivyo Nongi? Mwanangu ana uwezo wa kuona siku za kufa za watu. Tulipokuwa tunatembea barabarani leo, mwanangu aliniambia kuna mdada anakaribia kufa. Akampa taarifa yule dada ya kumwamini. Hata mimi nilijua mwanangu anadanganya. Chungu cha maua kikadondoka kutoka gorofani kikamuua yule dada. Tutolee uongo wako.
Dada itakuwa amechanganyikiwa na madeni ya vikoba. Hiki ni kitu kisichowezekana kabisa.
Jamani, kwa mara ya mwisho tushukeni, hii ndege inaenda kulipuka.
Wakaanza kupiga makelele ya kumpinga yule mama. Kuna shida gani?
Anazuia ndege isiruke.
Mlinzi akamtoa yule mama na mtoto wake nje ya ndege. Ndege ikapaa bila shida yoyote. Wakaanza kumsimanga yule mama pamoja na mtoto wake. Kioo cha ndege kikapasuka ghafla. Ndege ikaanza kusheki before use, ikaanza kuyumba yumba. Mwisho wa siku abiria wote walikufa. Wazazi walimpeleka yule dogo shule.
Mama, kila mtu kwenye hii shule atakufa leo.
Je, wazazi watafanyaje? Watamwacha mtoto shule au wataondoka naye? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa mmoja aliyetembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono, nataka kujua kama alitoboa au la. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Bando ni la kwako, simu ni ya kwako, sikupangia cha kufanya. Kama una hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye videos za kuanzia dakika 30 kwenda juu. Ukiangalia shorts utafeel bad, utanitukana, utatokwa povu, nitapata hasira, nitakifuta hiki channel. Asante kwa kutazama FredFlix hadi hapa.